Huyu mtu anaitwa Uhuru, wacha niseme kama kijana na mkazi, tunasema kwamba hii serikali ni ya kila mtu. Kama tumekupea nafasi, umefanya kazi, umemaliza yako 10, ondoka uachie wengine, sababu hata mtu akifa familia si ati huwa inaisha. Wacha wengine wale ambao ulitengeneza wakue watu wazima, wacha tuone wanaweza fanya namna gani. Mambo ya kusema Jubilee ati bado wewe ndiye party leader Uhuru, sema unatukosea. Pumzika polepole, kula retirement benefits polepole, wacha wengine nao kina Matiang'i wajilee, wacha hata wakuje na chama yao. Si kila mtu anafaa kuinherit mpaka ile nyumba ya baba yake. Wacha mtu hata ajenge yake, ajue bei ya mbao. So tunasema hata Matiang'i atengeneze, sisi tuko tayari kusapoti mtu yeyote ako na nia nzuri kwa hii nchi. Jambo lingine niseme upande mwingine wa opposition ama upande ya serikali zenye zinakuja. Sasa serikali zenye tunasikia kama ziko juu kidogo ni upande ya opposition ambayo saa hizi imeshikiliwa na kina Gachagua na upande ya Ruto pia. Tunasema tumepea Ruto miaka 5 ambayo pia haijaisha, na pia tuko na opposition ambayo iko na hata mmoja ambaye alikuwa upande ya serikali wakati mmoja. Na tunasema kwamba yale tunakosoa yale mambo mabaya na pia yale mazuri tuyaseme, lakini ni vizuri wakati mwingine mjue, wakati mnabishana pale wananchi, kuna kile mlituambilia, tunagoja bado mutimize. Otherwise kutotimiza kwa mwananchi, sisi ndio tunawaweka kwa ile power. Na tunasema hizi pesa ambazo zinatumika mingi mingi zikuja tu hapa mashinani tuziona zikisaidia vijana wetu. Tunasikia watu wanaitwa State House, tunasikia watu wengine wanaita mikutano inatumia pesa mingi. Niseme hapa, mkikuja hapa Nakuru West mtapata vijana wengi tu wameketi chini. Hizi pesa ambazo zinatumika huko, unaita watu 10,000, unawapea kila mtu shilingi 10,000, hiyo ni milioni 100. Zilete hapa mashinani. Hawa vijana wengine wanaweza fanya courses, wengine wajue kutengeneza madirisha, wengine kutengeneza viti na mambo mengine mingi za kuwasaidia. Na kuna wengine wanaweza fanya hata biashara, hizo pesa wanaweza gaiwa. Kijana akipatiwa beri ya manguo hawezi kosa kushindwa kuuza. So mimi ninasema kwamba kama mbunge, mimi ninasema hivi, tujaribu kuminimize hizi budget zenye mnatumia huko. Mambo ya maendeleo wakati mwingine hatuhitaji kuambiwa mtu ni mzuri ama amefanya. Tutaona ukitengeneza barabara, tuko na macho tunaona huyu mtu amefanya kazi. So tunasema kwamba hizo pesa zikuja mashinani zisaidie mwananchi. Hayo ni maoni yangu. Na hata sisi vijana wenye wako hapa, kama hapa Nakuru West, ma MCA, ma MP na magavana, mtupee nafasi hata sisi muone tunaweza fanya nini tukiwa kama viongozi. Na msitukimbishe na pesa zile ambazo tunasikia zinapita huko mlango ya kando kando, sababu sisi tuna hizo kazi. Sasa hizi ndio tunatafuta kazi, na mtupee nafasi muone hii masomo yenye tumeenda tukasoma, wengine tumesoma hata kuliko nyinyi wenye mnatuongoza. Hata sisi tufanyishe kazi, msiwache tuende kaburini na hii masomo. So mtupee nafasi hata sisi tuongoze, na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, hii kiti ya Nakuru West nitakuja kupigania 2027. Nashukuru sana.